Desemba 30 mwaka 2017, tumesalia na siku moja tu kumaliza mwaka huu 2017. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata wasaa wa kuchambua kitu gani hasa ukipata magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tunaanza na kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Studio niko na Ibrahim Yamola, yeye atatuletea uchambuzi kitu gani hasa ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utakutana nacho. Karibu Yamola.
Asante sana Tumaini. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kama kawaida gazeti lako la Mwananchi na kuletea habari mbalimbali. Miongoni mwa habari hizo ni mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu aliyelazwa Nairobi nchini Kenya baada ya kupata tatizo la kushambuliwa Septemba 7. Sasa ameanza harakati za kisiasa. Amezianzaje? Gazeti lako linakuletea habari hii kwa kina. Habari yetu nyingine inahusu George Weah kushinda urais wa Liberia. Lakini George Weah ni nani? Wengi wangependa kumfahamu. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari hii kwa mapana zaidi. Habari nyingine inahusu hali ya uchumi ambayo jana waziri wa fedha Dr. Philip Mpango alizungumzia. Kivipi licha kwamba uchumi unakuwa lakini maisha bado ni magumu. Gazeti lako la Mwananchi nakuletea habari hii kwa mapana zaidi. Lakini leo kuna jarida lako la burudani ambalo lina habari mbalimbali za masuala ya burudani. Tunaenda kufunga mwaka, nani alifanya vizuri, nani hajafanya vizuri. Ukipata gazeti lako la Mwananchi litakuletea habari mbalimbali zinazohusu burudani. Lakini kuna masuala ya uchambuzi, kuna makala. Kwa hiyo usikose kulipata gazeti lako la Mwananchi, gazeti bora ambalo linaongoza Tanzania.
Asante Yamola kwa uchambuzi huo mahiri. Nikutakia kila la heri na maandalizi mema ya gazeti la kesho, siku ya mwisho ya mwaka huu wa 2017. Asante sana Ibrahim Yamola kwa uchambuzi huo. Hivi sasa ni zamu ya Thecitizen. Siliaku Sibuguzi, mwandishi mwandamizi wa Thecitizen, yeye anatuletea uchambuzi kitu gani hasa ukipata nakala ya Thecitizen leo utakutana nacho. Karibu Buguzi.
Tumaini, leo katika gazeti la Thecitizen, habari kubwa ambayo tunaipa uzito ni ile kuhusiana na tamko lililotolewa na serikali kwa viongozi wa dini kuhusiana na wao kutoa maoni kuhusiana na mambo ya kisiasa yanayoendelea nchini. Sasa kuna baadhi ya wachambuzi na wanasiasa ambao wanapingana vikali na msimamo wa serikali kuhusiana na swala hili, kwamba wale viongozi wa dini pia wana nafasi yao katika jamii na wana uhuru wa kutoa yale maoni na kile walichokifanya si siasa. Kwa hiyo imechambuliwa kwa undani hiyo habari katika gazeti la Thecitizen na ndio habari yetu ya kwanza kubwa. Lakini kuna habari nyingine pia nayo inahusiana na uchumi. Waziri, gazeti la Thecitizen huwa inatoa habari za biashara lakini pia na siasa tumo. Sasa Waziri Mpango, waziri wa fedha, yeye ameonyesha kwamba katika uchumi wa Tanzania kuna viashiria vya kukua kwa uchumi na ametoa uchambuzi wake kuhusiana na hali ya kiuchumi hapa nchini. Kwa hiyo kupata kwa undani gazeti la Thecitizen limeweka hiyo habari vizuri. Lakini kama unavyojua huko nchini Liberia pia kuna uchaguzi ulikuwa unaendelea na kuna mambo ya uchaguzi bado yanaendelea mpaka leo hii, lakini mpaka jana George Weah kwa mchezaji wa mpira alikuwa anaongoza na in fact mpaka sasa hivi naamini ndo rais wa Liberia. Sasa watu wanasemaje kuhusiana na ushindi wake huo? Wanampongezaje? Wanatafsiri vipi ushindi wake? Yote imewekwa katika gazeti la Thecitizen kwa undani. Lakini gazeti la Jumamosi huwa limesheheni uchambuzi. Kuna wachumi pale wanazungumza, kuna chambuzi mbalimbali, pia kuna jarida maalum, jarida la kina mama, jarida la wanawake. Naona unatabasamu. Linakuhusu pia. Kwa hiyo nawe najua utafurahia makala. Lakini mwaka huu tunaangalia au siku ya leo tunaangalia matukio makubwa ambayo yanahusu wanawake au wanawake ambao wamevuta Wameingia katika tuseme habari zao zimetikisa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo wamewekwa pale. Ni watu gani? Ni wakina mama wapi? Utawaona katika gazeti la Thecitizen mtu akichukua nakala. Lakini pia mle huwa kuna sio tu linakuwa la wanawake tu, kuna sehemu ya wanaume, una men's corner pale. Kwa wanaume pia wanatoa maoni yao katika gazeti la Thecitizen, katika hilo jarida. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yanazungumzwa pale. Michezo haijasahaulika, ipo ya kutosha. Kwa hiyo wasomaji wakipata nakala watafaidi.
Asante Buguzi kwa uchambuzi huo mahiri. Hivi sasa ni zamu ya gazeti la Mwanaspoti. Studio niko na Saidi Pendeza. Yeye ni mhariri wa gazeti la Mwanaspoti. Anatueleza kitu gani hasa ukipata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti utakutana nacho. Karibu Pendeza.
Haya, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti kubwa hii leo ni kuhusiana na Simba na Yanga zimetikiswa. Je, zimetikiswa kwenye nini? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi. Habari nyingine tuliokuwa nayo ni kuhusiana na kocha wa Simba Mrundi anamtaka Okwi arudi Dar. Je, ni kwa sababu gani na kitu gani ambacho kinamfanya amlazimishe kuja Dar es Salaam? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti hii leo utakutana na hiyo habari. Habari nyingine utakutana nayo katika gazeti letu ambayo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na beki wa Yanga Haji Mwinyi yamemkuta. Je, yamemkuta yepi hayo? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine kwa upande wa kimataifa ni kuhusiana na usajili ambao dirisha litafunguliwa Januari kesho kutwa hapo. Kuna wachezaji ambao watahama timu moja kwenda timu nyingine. Je, ni wachezaji gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kina kabisa, nani anakwenda wapi na kwa thamani gani ya usajili wake. Habari nyingine tulikuwa nayo ni mashabiki wa Real Madrid wamepiga kura kupendekeza mchezaji gani wanataka asajiliwe katika timu yao. Je, ni mchezaji gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine tulikuwa nayo katika gazeti letu ni kuhusiana na mechi za ligi kuu England zinaendelea hii leo. Nyingine tulikuwa nayo uzito wa Lukaku umekuwa gumzo Manchester United. Je, ni kipi na kocha yake anasemaje? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti tutakutana na hiyo habari. Habari nyingine tulikuwa nayo ni kuhusiana na beki gari wa Liverpool alonunuliwa kwa ni beki gari zaidi duniani kwa sasa, amenunuliwa kwa pesa nyingi. Basi ni ataleta msaada gani au kweli pesa alosajiliwa inastahili? Basi utakutana na habari hizo katika gazeti letu. Shukuru.
Asante sana.
Nashukuru.
Mpaka hapo MCL magazetini haina la ziada kwa leo. Tangu mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Tumaini Msowoya. Kumbuka tumekuletea uchambuzi wa magazeti yote matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Usikose nakala ya magazeti hayo, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital na kutakia Jumamosi njema. Kwa heri.